Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunaadhimisha leo sakramenti ya misa takatifu ambapo ndani wenzetu watapata daraja ya ushemasi. Kabla sijasoma homilia iliyoandikwa, ningependa tafakari pamoja injili tuliyoisikia leo. Katika injili ya leo inayotoka katika mwinjili Yohane, Bwana wetu Yesu Kristo anaanza kwamba kama Baba, anaanzia kwa Baba, kama Baba, kama nilivyompenda Baba na nikawapenda ninyi. Manake upendo unatoka kwa Baba unaenda kwa Mwana, unaenda kwa wanafunzi. Kaeni katika pendo langu. Sisitizo uko pale kwenye kaeni katika pendo langu. Inamaanisha nini kukaa katika pendo la Kristo? Kukaa katika pendo la Kristo ni kuwa imara, ni kuto kuyumba, ni kuto kutetereka, ni kutegemea upendo huu. Tunajua vitu vingi ambavyo vinayumbisha na kutuyumbisha katika imani na katika upendo huu wa Kristo katika ulimwengu huu. Na vitu hivyo ndivyo yule ambaye anakaa katika pendo la Kristo anavipiga vita. Anahakikisha kwamba havimsogelei. Hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini ya pili, huyu ambaye anakaa katika pendo la Kristo anaunganisha maisha yake na Kristo mwenyewe. Manake moyo wake na roho yake viko kwa Kristo. Kwa maneno mengine, upendo wa Kristo unamzunguka, na huu upendo unamfariji, huu upendo unampa nguvu katika kutenda yaliyo mema na kutenda yale yampasayo kama mwanafunzi. Ndilo hilo analisisitiza, kaeni katika pendo langu. Na pamoja na hayo yote, kukaa katika pendo anakueleza kwamba kunaendana na utii. Na utii huu unaonekana katika sentensi hii ya kwamba anasema, mtakaa katika pendo langu kama mtazishika amri zangu. Utii. Na utii si kitu cha kipya ambacho tunaelezwa ni kati ya shauri la Injili ambalo watawa wataishi, washirika tutaishi wote. Na hawa ndugu zetu hawa kabla hawajajongea hapa waliyapata hayo kwanza. Utii unafanya mtu huyo aweze kukabidhi utashi wake kwa Mungu mwenyewe. Na hawa kama wanashirika, utii huo wanaokabidhi kwa Mungu mwenyewe ni kupitia kwa wakubwa wao ambao watawaeleza, fanyeni 1 2 3, mtaenda kufanya utume sehemu hii, mtaenda kufanya hivi. Wao wataitikia tupo tayari. Hapo wanatii. Na kama wanatii hivi, maana wanakaa katika pendo la Kristo pia kwa kushika amri za Kristo anazozisema. Kwa hiyo upendo ambao Yesu anasisitiza, ambao anasema mkae katika pendo langu na mdumu katika pendo langu, unaendana na utii. Na ukielezea utii, utaelezea vile vile usikivu. Si kwa sababu na masikio ya kusikia kwamba sauti nyingi tu zipo zinaweza kuzisikia. Si kwa sababu hiyo tu. Utii ambao ni kusikia unaenda kwa undani zaidi.
Kwamba ninaposikia mimi ni mnyenyekevu, nanyenyekea, na kwa sababu nanyenyekea najitambua mimi ni nani. Nina viapo vyangu, nina nadhiri zangu, nina ahadi zangu, na nina katiba ya shirika iko pale. Kwa sababu hiyo nitatii, nitasikiliza, na kwa sababu hiyo nitakuwa mnyenyekevu. Na ninapokuwa mnyenyekevu, kumbuke kwamba nipo tayari kusikiliza wengine wanasema nini kuhusu mimi. Kwa hiyo nipo tayari kuonywa. Kwa hiyo nikiambiwa kwamba hapo umekosea, sianze kulalamika. Siseme kwamba wamenichukia, niseme kwamba hawanipendi, ila niweze kujitathmini na kurekebisha ubaya wangu. Na yule ambaye anataka kurekebishwa lazima atambue makosa yake. Na kama utambue makosa yako ni vigumu sana kujirekebisha. Upo tayari. Hata wakikwambia wenzako utaona kwamba wanakuonea tu. Na uzuri wa mashirika sasa tunakaa katika jumuiya, na katika jumuiya lazima awepo mkubwa, msemaji katika jumuiya hii. Na huyo msemaji huyo na sisi wengine, kwa kuna kumtii yeye na kutii wenzangu ninaoishi nao. Na kwa sababu najifahamu, wanaponiambia hapa mwenzangu huendi vizuri, niwe tayari kukaa chini na kuweza kutathmini kwamba lazima nirekebishe. Ni amri ambazo anasema Yesu Kristo kwamba ukikaa katika pendo langu utakuwa mtii, utashika amri zangu. Kasehemu haka kanaenda na sehemu ya pili ambapo sasa Yesu anasema amri yangu ni ipi? Anaitambulisha amri. Amri yangu ni hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Ndio hapo sasa tunaangalia ni upendo gani ambao nampenda mwenzangu. Ni hisia. Ndio sababu namtaka. Ukifuata lugha ya Kigiriki, neno linalotumika ambalo Yesu analisisitiza katika injili hii ni agape, upendo agape. Upendo agape. Si hisia kwamba nampenda huyu kwa sababu anatimiza shida zangu. Amenipa chumvi, ananipa pesa, ananipa ofa. Kwa sababu hiyo nampenda. Kama hakuna ofa tena, hakuna chumvi tena, upendo umeisha. Sio hilo. Ni upendo ambao unaendana hasa na vitendo. Na kwa sababu hiyo unaendana na sadaka. Upendo anaousema, nampenda mwenzangu huyu alivyo, si anavyoonekana. Nampenda pamoja na udhaifu wake, na lengo langu niweze kumkamilisha huyu aweze kuwa vizuri. Na ndio maana hata katika jumuiya huwa tunaongozana, kuna vikao vya kuongozana kwamba tuweze kutengeneza jumuiya yetu iweze kuwa ni jumuiya ya kitume. Na hii jumuiya yetu inakuwa ya kitume kwa sababu tunafanya utume ndani. Na tunapofanya utume huu ndani, tunapotoka nje tunaenda kushirikisha yale tunayoyaishi ndani ya jumuiya yetu, sio vinginevyo. Na ndio maana kupenda huku ambao ni agape unaendana vile vile na utumishi, kutumikia, kuwatumikia wenzangu. Siwezi nikaongelea kwamba nawapenda wenzangu kama siko tayari kuwatumikia, kuwasaidia. Na ndio maana yule ambaye anapenda hahitaji hata kusikiliza kwamba wamwambie kwamba usiue, usizini, usiseme uongo. Kwa sababu kama unapenda huwezi ukasema uongo. Kama unapenda huwezi ukaiba. Na huwezi ukatenda vitendo kama hivyo. Na kwa sababu ya haya yote yako humo ndani. So unafahamu wewe unapenda. Na ndio maana Mtakatifu Augustino alisema akiwa anaelezea eneo hili la upendo, alisema penda na fanya utakacho.
Ongeza penda, fanya utakavyo, atasema mbona anaruhusu nifanye maovu? Unaweza kusema hivyo. Lakini penda sasa. Na uweze kuangalia kama kweli unapenda. Uweze kufanya ovu hata moja kwa mwenzako. Uweze kumtakia mabaya mwenzako. Utaishi inavyotakiwa na utampenda mwenzako. Na utaona kwamba unadumu. Na ndio maana tunaposema kwamba kupendana na kuishi katika jumuiya ndio hiyo inatuvuta. Hawa jamaa hawa wanaanza. Anaweza kupata ushemasi, maana yake sasa wametoka kwenye malezi, wamelelewa. Na baada ya kulelewa wanafika hatua hii wanapata ushemasi, bado wanalelewa. Watakuwa mapadri, bado wanalelewa. Kwa kulelewa ni mpaka pale mtu anapokufa. Yaani mpaka pale wanasema raha ya milele umpe e Bwana na mwanga milele mwangaza. Huyu jamaa amelelewa huyu. Lakini kama anasema mimi nimeshamaliza malezi, kuna shida kwako. Kuna kasoro. Na ndio maana kila wakati lazima kujitathmini. Kumbuka kwamba safari yetu ni kumwelekea Mungu. Hawa wanaenda jana wamepokelewa shirikani, wamekuwa wanashirika, na leo wanakuwa mashemasi, na kesho kutwa watakuwa mapadre. Wanaweza kusema tumemaliza. Ndio wanaanza. Ndio wanaanza. Na sasa kama wanaanza, ndio maana katika safari hiyo tathmini ya maisha ni muhimu kila wakati. Na ndio maana tunasema kwamba kwa sababu wanaishi katika jumuiya, watengeneze jumuiya iwe jumuiya ya watakatifu. Ndio utume mkubwa walio nao. Halafu wakashirikisha utakatifu kwa watu wengine. Kinyume chake, kama hatujatengeneza jumuiya hizo zikawa ni jumuiya nzuri za wanaopendana, au tunaenda nje kule, Mungu anatupenda, Mungu anatupenda, sasa tunafanya utume, ni unafiki tunaoonyesha kule. Hatuishi ilivyo, tunaishi tofauti. Na ndio maana ndugu zangu, mna kazi, kazi ipo, na kazi hii ndio maana lazima mtegemee Mungu mwenyewe. Na ndio maana Yesu anaposema hiyo, pendaneni kama nilivyowapenda ninyi, anaangalia kwa sababu haya maneno anayotoa ni ya mwishoni, anaelekea kufa, anaelekea kukamatwa na atauawa. Anawaaga na kuwapa wosia wanafunzi wake namna ya kuishi. Sisi ni binadamu na kila mmoja ni wa pekee mbele ya Mungu alivyo. Ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, lakini ni wa pekee mbele ya Mungu. Na ndio maana pamoja na kwamba sisi sote ni sura na mfano wa Mungu, lakini sisi sio uniform. Kama tuone kama huyu ana kigugumizi, wote tuna vigugumizi. Hakuna. Kila mtu ana kipaji chake. Kila mtu ana namna yake ya kutenda. Kila mtu hata katika kufikiria tunatofautiana. Na tunapoenda kukaa pamoja, ndio maana tunahitaji sana fadhila zingine ambazo zitusaidie sana kuishi. Uvumilivu. Uvumilivu. Tunavumiliana. Na katika kuvumiliana huko haina maana kwamba sasa umefanya kosa wewe tunakuacha. Tunakwambia ukweli, wewe umefanya upuuzi, ulichokifanya si kizuri. Na kwa mtindo huo kwanza unaaibisha shirika na hivi unashusha heshima ya shirika. Kumwambia ukweli. Alafu tunamvumilia, tunampa nafasi ya kubadilika ili kwenda mbele aweze kuwa mtakatifu. Ndio maana hatua tunazozipiga katika njia yetu ya ukamilifu ni kwa sababu tunavumiliwa. Kwanza wa kwanza kutuvumilia ni Mungu mwenyewe. Anatuvumilia sana. Alafu pili, tukiwa ndani humo tunavumiliwa. Ndio maana kwa wakati huo tunahojiana hapo, mliona kabisa hiyo jamaa wanastahili hawa. Wanastahili kuwa shemasi, wanastahili. Tunastahilishwa. Hatustahili, tunastahilishwa. Ndio maana mkuu wa shirika alipokuwa anaongea hapa, baada ya kuwauliza, lakini tutajuaje kama wameangalia vizuri? Huwezi jua. Baada ya kuuliza kwanza waliowalea.
Hawa jamaa waliowalea waliwavumilia sana hawa. Halafu na waumini waliokuwa wanaishi nao wakawavumilia, waliwaona, wakawasahihisha pale walipokosea. Haina maana kwamba waliishi kitakatifu ndio maana wanastahili leo, ila walisaidiwa katika safari yao na waliambiwa, bwana, njia unayochukua sio, umepotea wewe. Kama unataka kuwa mtawa, unataka kuwa mwanashirika mtawa wa shirika letu, pita njia hii, unakoenda sio. Waliosahihisha mara nyingi, hata wengine wanaweza kushuhudia. Sasa kweli, lakini pale mlezi alinisaidia moja mbili tatu, moja mbili tatu. Ingawa wakati mwingine tunaweka sema yule mlezi hana maana, yule mlezi amenionea mimi, yule mlezi anafanya hivi, lakini mwisho wakati tunatambua mwishoni kwamba hey, walezi wetu wana kazi kubwa na wanatusaidia na waliotuambia ni kweli, na hivi hatuna budi kuwashukuru na kuwaombea ili wawe wana afya njema, waendelee kufanya kazi. Kwa ndio hivi, kwa kupendana, tunaposema kupendana si rahisi rahisi tu, na kusamehe ndani, kuvumiliana, kusamehe. Ni kwamba huyu jamaa huyu amenifanyia kitu kibaya sana mimi, lakini namsamehe. Namsamehe. Hiyo ni neema ya Mungu. Kwa hiyo huwezi ukasema tu najisemea mwenyewe hivi. Kuweza vile vile kufanya tunaita upatanisho, kwa sababu katika maisha yetu unajua tumetoka sehemu mbalimbali, lakini tunapotoka huko na huko, tunapokutana tusibebe tuliotoka nayo. Mimi nilikuwa mtoto wa kwanza, walinipa kila kitu, kwa hiyo nienda shirikani wanipe kila kitu? Hakuna. Mimi nilikuwa mtoto wa mwisho, nilikuwa nadeka, unamdekea nani shirika? Kwa hiyo ndio hiyo sasa, patanishe sasa yale uliyotoka nayo, angalia, kwa sababu hujazaliwa mwanashirika, unaundwa kuwa mwanashirika. Sasa kama unaundwa kuwa mwanashirika, ndio maana unaangalia haya sasa, hiki hakiendani kabisa na haya, pembeni. Hapa sio sehemu ya kudeka, pembeni. Hapa sio sehemu ya kuombaomba kila kitu. Nataka niwe mimi huwa nyumbani kwa napenda kula chips. Kwa waniletee chips, hakuna. Chakula chetu ni hiki. Kwa ndio tunaenda hivi, ndio maana nasema kwamba ni upatanisho. Unapatanisha yale maisha yako na maisha ambayo ni karama ya shirika lako. Ndio maana tunaambiwa kabisa unapoenda kule, kama ulimuona ni padri au nani anaendesha ni gari, ukasema mimi nikaendeshe, umepotea. Kama ulimuona padri anakula mkate akakukaribisha ukala, ukasema nataka niwe na mimi padri nikale mkate, sio hivyo. Ndio mwisho wakati lazima kupurify, Waingereza wanasema kupurify our motivations, kwamba sasa wito ni huu, nifanye kazi. Na ndio anasema kwamba Yesu anasema nimewaambia haya ili furaha yangu ikamilike ndani mwenu. Sio furaha ya kukaa na kurukaruka na kulewa na kushangilia unavyopenda. Hapana, ni furaha hiyo unafurahia kwa maisha ya nidhamu ulio nayo. Nidhamu. Usipokuwa na nidhamu binafsi, unakuwa kichokoo mbele ya watu. Nidhamu ulio nayo mbele ya watu, mbele ya kanisa, katika shirika lako. Nidhamu. Yale sasa unafurahia ni kama tuseme kwamba mtu anajiandaa akacheze mpira, tunashangilia wengine ni mashabiki wa Simba, Yanga. Hawawezi wakacheza wakafaulu kama hawajafanya mazoezi, na mazoezi yanachosha. Lakini katika kuvumilia kwenda vile, anajiwekea nidhamu hiyo. Au yule anayekimbia riadha anapofaulu sasa anakimbia, anafurahia sasa kile alichokuwa anakiandaa. Na ndivyo hivyo hiyo furaha anayesema Yesu, si ya kukaa na kukaa, anasema mguu juu. Ni ya kufanya kazi na kuwa na nidhamu, nidhamu ya maisha. Na kinachotawala katika ulimwengu wa leo tunakifahamu, kwa sababu ukijisahau, ninyi ni mashemasi, mnapita mnaendelea. Ukijisahau unafanana na wale unao wahudumia. Kwa mfano, nyie mnapewa kitabu cha Injili.
Kwamba mnapewa kitabu hiki ili yale mtakayosoma na mkayafundishe, myafundishe kwanza, myasadiki, myafundishe, myashike. Kitabu kile. Sasa kama ukiishi katika jamii ya Kikristo hiyo au jamii yoyote ile na ukajisahau wewe ni nani, utafanana na kila mmoja. Kama wanalewa wanayumba, na wewe utashangaa, wewe shemasi unayumba yumba. Unarudi wapi? Shirikani, unarudi parokiani, unarudi. Alafu utakuwa umefanya nini? Na ndio maana kwamba tunapoongelea mambo ya nidhamu ni kuanza leo. Usitegemee kwamba utapata kesho. Leo mimi najitambua ni nani, na kwa sababu hiyo sitakuwa ni mlevi, mtu wa kufanya ovyo ovyo. Mimi nitakuwa hivi. Nidhamu. Kwa hiyo ndio muhimu hiyo. Ndio maana anasema Yesu mwishoni kule anaelezea sana. Anasema kwamba ninyi siwaiti tena watumwa, na waita rafiki. Unajua kwamba haya ni mageuzi. Kama siwaiti tena, maana kuna kipindi tulikuwa watumwa. Na sasa kutokana na tulivyoelezwa tumeelewa na mafundisho tumeyapokea, utumwa umeisha na sasa tunakuwa marafiki wa Yesu. Na Yesu anakufa kwa ajili ya rafiki zake. Na huyu anayekufa kwa ajili ya rafiki zake ni huyu anayesema kwamba si ninyi mlionichagua katika wito huu, ni mimi ndiye niliyewachagua ninyi, na kwa sababu nimewachagua, nimewateua ninyi, na nimewateua mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa. Watu wakiwaona waone matunda hayo, waone mtumishi wa Mungu, waone nidhamu zenu mlizo nazo, maisha yenu ya uchaji. Haya, wakiona mko kwenye baa na wale ambao wako kwenye baa, sasa jamaa vipi hao? Mnalewa wote yani. Matusi, yani mnatukanana kama wote, sasa vipi tena? Haya ndio matunda yenyewe haya. Hawa jamaa bado wanaonekana ni watumwa hao. Ni watumwa waende vizuri. Kwa hiyo ni hiyo, yani kuweza kuangalia we nani. Na mwishoni anasema kwamba yeye muombe yani. Ili yani mkiomba lolote, haya yote haya ya kukaa katika pendo la Kristo, ombeni sasa. Kwa hiyo inatuletea tena maisha ya sala. Tunaongea na Mungu kila wakati, kwa sababu huyu ndio muumba wetu, na kwa sababu lazima tuongee naye kila wakati. Sasa kama tunaongea na Mungu huyo, ndio sasa hapo yeye anasema kwamba ombeni lolote mtapewa. Na uone kwamba kuna kuunganishwa hapo. Upendo ule unatoka kwa Baba, unaenda kwa Mwana, unaenda kwa jamii ya mitume. Kwa wote hawa wanakuwa kitu kimoja. Na ndio maana kila mara tunaomba kwamba e Mungu, e Bwana Yesu Kristo, tunakuomba ufananishe moyo wako mtakatifu na mioyo yetu, ili tuweze kuwa na upendo ambao hauna ubinafsi, hauna ubaguzi. Yaani upendo unaokumbatia wote kama ulivyopanua mikono yako msalabani. Tuwe vile. Kila siku ndio muomba Mungu. Ndio maana sala zinatupa nguvu. Yule ambaye ni misionari, mwanashirika, mtawa ambaye amekuwa mvivu wa sala, mwisho wake si mzuri. Na ndio maana nasema kwamba chakula chetu cha kwanza ni sala yetu kuu ya kwanza. Tunaanza na Ekaristi Takatifu, adhimisho la Misa Takatifu. Kabla tujaenda kufanya chochote, adhimisho la Misa Takatifu. Alafu baada ya adhimisho la Misa Takatifu ndio tutaenda kufanya nini? Tutaenda kwenye kazi zetu, tule mkate wa uzima. Tumpokee Bwana, atupe nguvu. Ni sala ya kwanza kuu, sala za kanisa, sala binafsi ambazo naenda kumsalimia Yesu. Watu wa sala. Wakati mwingine tunaweza tukaelemewa na utume. Na unapoelemewa na utume unasahau jumuiya yako. Wakikuita baba, baba karibu, asante. Unafurahia kuitwa baba eh?
Lakini ukifika nyumbani unanuka. Kwa sababu nyumbani kwako umechafua, umetengeneza nje. Sio. Unatengeneza ndani ili ukashirikishe nje. Na kwa sababu umisi jumuiya yako, uwe na shauku kuonana na wenzako. Na ujue ninachokifanya changu si cha mkuu wa shirika wala si cha nani. Na kwa sababu akisema nenda sehemu fulani, naangalia na hivi pale pana network. Hapa bwana hakuna network. Mkuu wa shirika ameniadhibu. Sasa na naende kwenye utume ule. Si uende kutumikia. Uende. Ndio hiyo sasa, kwamba tunampenda Yesu. Unataka kudumu katika upendo wa Yesu? Nenda. Kwa sababu ujawa mwanashirika au mtawa au nani kama mwajiriwa, au hujaajiriwa. Oh, akisema nenda kule, siangalia network, nitashindwa kuangalia WhatsApp, sitaona Facebook, sitaona Instagram, mapicha mengi nilikuwa napenda kuangalia picha za watu, zikusaidie nini? Kwa yote hayo lazima uiangalie. Na kwa mtindo huu utaona unatakatifuza ulimwengu na unavuta wengi kwa Kristo. Anasema mtumishi anapita, hawatafanya upuuzi mbele yako. Lakini ukiwa kama wewe watakushawishi, watakwambia maneno ya hovyo, kwa sababu wewe umezoeana nao kwa mtindo wa ujitambui mbele yao, Watakuvuta kirahisi. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu kuangalia yote hayo na uweze kufanya tathmini hiyo na kufanya, wanasema, ufupisho wa yote mlioyapitia mpaka leo hii mnapoingia huko. Mnaanza hatua hii ya daraja. Lakini kabla hiyo mmekuwa wanashirika kwanza. Hamjatoka hewani. Mmekuwa wanashirika. Mnafahamu karama yenu. Mnafahamu nani yule aliyewapokea humu. Mnafahamu katiba yenu na mnatii. Na ndio maana sasa unapoenda unajua kabisa naenda wapi. Na kwa sababu hiyo ni swala muhimu. Ndio maana tathmini hii itawasaidia kwenda huko mnakoenda katika maisha yenu. Tunawatakia kila la heri. Tunawaombea sana. Na ndio maana nasema kwamba unapokuwa kwenye jumuiya ujue kwamba ni jumuiya inakulinda. Unapoanza kutafuta mambo mengine nje ujue kwamba unatoka nje ya ulinzi. Na ukienda huko utapotea na hawatakukuta hata siku moja. Kwa hiyo tunawapongeza kwa uamuzi, tunawapongeza kwa wito mnaoitika, na tunawaombea mdumu, na tunawaomba waumini wawasaidie ninyi kuomba, na wawasaidie katika safari yenu, wawape nafasi ya kuishi kule ambako mtaenda. Waumini msije mkaanza kukumbatia kumbatia watu hawa. Hawa ni watumishi wa wote. Usiseme huyu wa kwangu, na kwako ukatafuti huko. Lakini sio hao. Wape nafasi waishi wito wao. Kwa sababu chanzo kinakuwa kunaweza kuwa ni sisi waumini. Njoo upate mtori kidogo, baadaye mbege, baadaye chukua hela hii za watu. Unajua kabisa kwamba hawa jamaa hawana mshahara. Unajua nitakupa milioni kila mwezi, namdanganya mtoto wa watu. Mbele ya Mungu utakapokuwa umeitwa, sasa wewe ulifanya nini na mtoto wa watu huyu? Ujue kwamba yeye ni mtoto wako. Huyu ni mtoto wako. Na hawa wana wazazi, lakini leo hii wanapata hii hatua hizi, hawana maana kwamba wanaenda kuwatumikia wazazi wao. Wanatutumikia sisi, na kwa sababu sisi ni wazazi wao. Kwa sababu hiyo tuwasaidie waweze kuishi wito wao. Tumsifu Yesu Kristo.